Wetu wa siku ya leo ni fanyeni mahadaki katika maisha yenu. Dig ditches in your life. In other words, enlarge your capacity and enhancement so that you can receive from God. Kajipanue kabisa, uipanue imani yako ili Mungu akaweze kukubariki. Wakati umefika wetu wa kubarikiwa. Tumekaa miaka mingi bila kupata kubarikiwa na kupata faida katika ufalme wa Mungu. Lakini saa hii Mungu, Roho wa Bwana anatuambia nini? Tupanue imani yetu. Kwa lugha nyingine ambayo imeandikika katika Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 16 yasema nini? Hebu nikasome Wafalme wa Pili 3 mstari wa 16. Akasema Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahadaki. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu, na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Pia atawatia Wamoabi mikononi mwenu, nanyi mtawapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemichemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtakapoharibu kuwa mawe. Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama maji yakajaa kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Basi Wamoabi wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi, wakasimama mpakani. Wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta juu ya maji. Na Wamoabi wakayaona yale maji yaliyowaelekea kuwa ni mekundu kama damu. Wakasema, ndiyo damu hii. Bila shaka hawa wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenziwe. Basi sasa, enyi Wamoabi, nyara hizo. Hata walipokuja mataoni Waisraeli wakaamka wakawapiga Wamoabi hata wakakimbia mbele yao. Wakaendelea wakawapigapiga Wamoabi hata kwao. Haleluya! Hilo ndilo neno la Bwana. Naomba Mungu ukaachie neema. Naomba Baba ukaachie ufunuo katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Haleluya. Hawa ni watu ambao wanaitwa wana wa Israeli, na walikuwa na mfalme jina lake Yoabu, na ikawa ameingiliwa sana. Na kwa sababu ameingiliwa huyu mfalme akamwita mfalme mwingine Yehoshafati, wakakuwa wawili, Yoram na Yehoshafati. Ikawa wamekusanya maaskari wao kwa sababu wameinukiwa na Wamoabu, na wakaondoka kusudi wakapigana vita na Wamoabu. Wakiwa katika ile hali, maji ukakauka, hakukuwa na maji, visima, mito, hakukuwa na maji. Farasi zao na wao wenyewe Hawakupata na ng'ombe na kila kitu, hawakupata mahali ya maji, na mnajua maji ni uhai. Hapa ndipo unaona Mfalme Yehoshafati anauliza, hakuna nabii wa Mungu katikati yetu? Hakuna mtu anaweza kusemesha Mungu angalau tujue the way forward, tujue hii vita itakuwa namna gani? Na wakasema kuna mmoja Elisha ambaye alimwekea maji mikononi mwa Eliya, na wakati aliitwa akakuja. Na hii ndiyo maneno aliachia huyu mtumishi wa Mungu nabii, akawaambia, fanyeni mahadaki. Kwa njia nyingine, kachimbeni mitaro, kwa sababu Mungu aenda kuachia maji, aenda kuleta mvua, aenda kuleta baraka. Mnaonekana kana kwamba adui amewazingira. Mnaweza onekana kana kwamba hakuna maji, kumaanisha hakuna uhai tena. Katika lugha ya sasa au wakati wa sasa, inaonekana huna mbele wala huna nyuma. Wazazi wako hawezi akakupeleka shule, umepita ndio class 8, wazazi wako hawana pesa. Inaonekana pengine shamba lako linakuja kunadiwa kwa sababu ya loni ulichukua na huna pesa. Inawezekana umefilisika, biashara yako imeenda chini. Inawezekana umefukuzwa tu juzi na mume wako ukapigwa teke. Lakini nabii wa Mungu anasema nini? Jitie moyo. Ambia jirani yako, jitie moyo. Panuka katika imani yako. Kupanuka ndiyo kutengeneza mitaro mahadaki ili maji ijae katika mahadaki. Imani, panua, panua, panua undani wako ili imani ikakupanue, ikakubariki. Hiyo ndiyo message ya siku ya leo, tukaweze kupanua jinsi ya kupokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu wakati majira ni sasa, ili Mungu atubariki. Asante, nimesikia imani moja. Wakati kama huu ni wakati ambapo kunaonekana hakuna matumaini, kwa sababu COVID-19 corona imeangusha biashara nyingi. COVID-19 pandemic au tauni imekuja, kampuni nyingi zimefunga kazi, watu wameambiwa waende nyumbani. Ukiangalia dalili ya mvua, watu hawana chakula, kwa sababu biashara hata nazo zilienda chini. Biashara zimeenda chini chini kivipi? Hamna watu wa kununua. Ikiwa uko na bidhaa zako na hakuna mtu wa kununua, unafilisika. Asubuhi ya leo nimesikia mtu akisema katika redio moja FM ya kwamba amefilisika miaka 4. Alikuwa muuzaji wa nguo, amezirudisha ndani ya nyumba, hakepata pesa ya kukodi chumba broti ili akauzia hapo, ziko ndani ya nyumba. Yule mtu hana pesa, ndio manguo ako nazo. Tena nikajiuliza, nguo na zile fashion inaenda haraka haraka, miaka 4 zimekaa kwa nyumba, nani atazinunua? Hasara, hasara imeingia. Lakini Bwana asema nini? Jitie moyo, panuka rohoni mwako kwa imani. Mungu wakati umefika wake akubariki. Akaleta mvua mahali ambapo hakukuwa na mvua, akaleta tumaini mahali ambapo hakukuwa na tumaini. Wamoabi walikuwa wamewazingira na walikuwa na nguvu kuliko wana wa Israeli, lakini Mungu alitumia maumbile. Ambia jirani yako, Mungu akatumia maumbile. God is going to use entities, things that he has created. Akatumia maji ikageuka ikawa damu.
Wamoabu wakaona wakiwa mbali, maji ikawa kama damu, wakafikiri wale wafalme wamechinjana, hakuna mtu ako katika kambi, watu wamekufa, maji imekuwa damu. Wakakimbia waelekee huku ili wakaweze kuchukua mali ya wana wa Israeli. Lakini wakati walifika tu karibu, wakaingia katika kambi, wana wa Israeli wakatokelezea, wakawapiga, wakawachinja, wakawaua. Hivyo hivyo ndivyo maadui wetu tutawaua, tutawamaliza katika jina la Yesu. Wataona kana kwamba hatumo tena, tumeisha. Hata yule mke ambaye amefukuzwa, kuna mama mwingine anajiandaa kuja kuoleka, lakini utarudi kwa vishindo katika jina la Yesu. Hakuna kuondoka katika boma yako. Inua mkono wako, sema sitafunga biashara yangu, sitaondoka mahali pa ndoa yangu, sitaondoka mahali pangu ambapo ni mahali pangu nimeitiwa. Nitadumu pale. Mungu atanibariki. Nitainuka katika biashara yangu, nitainuka katika afya yangu, ndoa yangu itasimama, masomo ya watoto wangu yatasimama katika jina la Yesu. Nataka kutia mtu nguvu. Usifadhaike mpendwa, Mungu ako upande wetu. Je, ni nani atatushinda? If God is for us, who is against us? Hatuwezi tukashindwa. Haleluya. Wakristo tujitie nguvu, tuko na Mungu. Kuna siku moja Mungu akatupa mawe, akaachia mawe, akapiga maadui wa Israeli. He used entities, alitumia maumbile. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile ingine wana wa Israeli wanatoka Misri, nchi ya utumwa. Mbele yao kuna bahari ya Shamu, nyuma yao Farao na maaskari wake wamekuja mbio kwa vishindo. Upande ule mwingine kuna milima ambao hakuna mtu anaweza panda. Upande ule mwingine wa kushoto kuna maadui wa Filisti. Wana wa Israeli wakageukia Musa wakamwambia, hey, ulitutoa Misri ukuje utumalizie hapa katika jangwa, tufanye nini? Lakini Mungu wa Musa akaambia Musa, inua fimbo yako kwa bahari. Bahari ya Shamu ikaweza kutengeneza njia, barabara kavu. Wana wa Israeli wakapita na ng'ombe zao na kondoo zao na watoto wao. Imagine hata bata na kuku zilipita pale. Upande huu ni ukuta wa maji, upande huu ni ukuta wa maji, chini ni barabara imekauka. Wakapita, wakapita. Lakini wale ambao ni pretenders wakajaribu kuwafuata, wakajaribu kuwafuata, wakakuja pretenders, wakakuja pretenders. Lakini wakati wana wa Israeli walivuka, wakavuka kwa vishindo na nderemo, wakaimba wimbo mpya. Lakini wale wote ambao ni mapretenders, wale wote ni maadui, wakafunikwa na maji, wakakuwa swallowed, wakamezwa. Hivyo ndivyo maadui wako watakuwa swallowed. Wanaokufuata ni pretenders. Hawajui unabeba Mungu wa Israeli, hawajui unabeba Mungu wa miungu. Wao wamebeba miungu yao midogo, miungu ambao ni habari yao, miungu ambao ni machetani, miungu ambao ni ya wachawi. Wanatumia nguvu za machetani, wanatumia mizimu. Lakini wewe uko na nguvu ya Mungu aliye hai, utapita, utafaulu, utakufa. Hii korona haitaenda na wewe, utapita. Inua mkono, sema mimi ninapita, sitakufa, sitazikwa, bali nitaishi, kwa sababu Mungu ananihitaji, watu wetu wananihitaji, hata Kenya hii inanihitaji, dunia inanihitaji, katika jina la Yesu. Usikajipime na kijiji chako. Wewe si wa kijiji. Kataa. Sema mimi si wa kijiji, mimi ni wa kimataifa. Haleluya! Wewe unaenda bara Asia, unaenda bara Afrika, unaenda bara Europa, unaenda bara Amerika. Sio kwa hosi, hapana. Unaenda kutumika kwa sababu ya Mungu. Haleluya! Unapeleka ujuzi wako kule kwa sababu watu wanakuhitaji. Haleluya! Si hatupandi ndege ati tunaenda India kuundwa kwa sababu ya magonjwa. Sema ninakataa kwa jina la Yesu.
Haleluya. Naongea na mtu. Hata kanisani kuna mapretender. Wanakuja tu. Naingia tu kanisani. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Mimi najua kile Yesu amenitendea. Amenitendea makuu na mazuri. Sasa kuna wengine waigizaji, pretenders, wanaitwa wale mashabiki. Tutumie hiyo jina ndio nzuri, mashabiki. Hata yule mwenye kuingiza kwa anasema go, wanarusha mguu, hata wanakoga mwingine na hawamo ndani ya uwanja, wako nje. Ambia jirani yako mashabiki wako nje. Lakini mashabiki wa kiroho wanakujaga kanisani. Sema wanakujaga kanisani. Tukisema Yesu ametutenda makuu mazuri, na wanasema amenitenda mema. Tenda mema. Tenda mema Yesu amenitenda mema, amenitenda mema, amenitenda mema Yesu. Wamo tu. Unajua ni vibaya sana kuwa shabiki, kwa sababu tukiambia tujenge mahandaki, yani tupanue imani yetu tupokee, shabiki hawezi pokea kitu, kwa sababu shabiki ni shabiki tu, ni kuchabikia tu. Hey, hey, naingia go go, lakini yeye hata hajui kupiga football. Na anasema yule ni mbaya, yule ni mbaya, yule hajaokoka vizuri, yule haimbi vizuri. Na ukiingia hapa kwa madhabahu unatetemeka. Huwezi sema kitu, unaanza kusema niko na kaivo lakini ni shetani amechukua. Unaona? Kisirani tu. Kwa sababu gani? Hujaingia katika ufalme. Lazima tuingie katika ufalme ili neno likikuja ati tupanue imani yetu tupokee. Unapanua imani yako, unapokea. Haleluya. Mimi naona watu hapa ambao Mungu anaenda kubariki. Wakati huu ambao kunaonekana kuna shida, Mungu anaenda kubariki kazi ya mikono yako. Umeanza ukiwa mchache katika biashara yako, lakini Mungu anaenda kukuinua. Naona wengine ni wanafunzi. Unaenda kumaliza masomo, hata kabla ufanye ile inaitwa internship, utakuwa kazini. Haleluya. Certificate yako haitakaa kwa sanduku, haitawekwa. Wewe utaenda kufanya kazi 100% kwa sababu umesoma ukafanya kazi. Haleluya. Ikiwa una hiyo imani, panua imani yako. Panua imani yako, nasema mimi nitapokea na nimepokea. Sema mimi nimepokea. Ni wakati wa kubarikiwa wapendwa. Ni wakati, ni majira ya kubarikiwa. Hatutazubaishwa tena. Hatutazubaishwa tena na mashetani. Haleluya. Nataka tusimame. Hii pambio inanipamba. Sema hii pambio inapamba pasa. Kabisa, simama, simama, simama. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Ambia jirani yako,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
oh my God.
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa Sema umejawa, sema umejawa na neema. O, kama sio wewe ningeitwa ni mimi. Kama sio wewe ningekuwa ni mimi. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na neema na neema tele. Kama sio wewe,
Sio wewe ningekuwa mimi,
kama sio wewe,
kama sio wewe
Bwana umejawa,
umejawa na rehema,
Bwana umejawa na rehema. Shetani alinionea, Yesu ukanitafuta, ukaniita kwa jina lako, kwa neema na rehema, nasema umejawa na rehema na neema tele, kama sio wewe,
kama sio wewe ningekuwa mimi,
kama sio wewe,
kama sio wewe ningekuwa mimi.
Bwana umejawa na rehema na neema, sema umejawa na rehema, kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa Bwana umejawa na rehema, sema umejawa.
Hebu tushangilie Bwana, haleluya. Haleluya. Hebu keti. Hao wafalme wawili Yoramu na Yehoshafati, wakati wameingiliwa na Wamoabu, wao hawakwenda kwa waganga. Je, wewe wakati wako wa shida unaenda wapi? Umeniangalia vizuri, wakati wa shida unaendanga wapi? Hii town imejaa waombezi wenye kuombea na ombea ombea, imejaa wachawi na waganga. Hata katika vikingi vya stima unaona umepatiwa namba, piga shida ya mke kutoroka, shida ya kukosa watoto, shida ya biashara kuanguka, shida, piga simu. Umeambiwa piga simu. Je, shida zako unazipeleka wapi? Ni mahali moja tu, ni madhabahu ya Mungu wetu Yesu Kristo. Yesu alikuja ili alete suluhisho ya kila shida katika maisha yetu. Hakuna mwanadamu anaweza suluhisha shida yako, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na tukipata ufahamu, hatutapindwa, mawazo yetu haitakuwa twisted, haitapindwa na wachawi na madivaina. Tutasimama vizuri na tutaliitia jina la Bwana. Haleluya! Mahala popote upo, Mungu anakusikia. Ukiwa katika chumba chako cha kulala, iliitie jina la Bwana, atakusikia. Ukiwa katika uwanja unalima, Mungu muite jina lake, atakusikia. Uwe katika darasa, uwe katika mahala popote, liitie hilo jina. Shida zitakuweko, na ni wale tu ambao watajua jina la Yesu Kuita jina la Yesu, hawa ndio wataepukana na shida kama ile ilikuwa imepata wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Mungu amejitoa akatumie maumbile akupiganie vita ya kila aina. Tunaona wale watu walikuwa na ukoma, walikuwa wametupwa nje ya kijiji, nje ya lango, wakakaa huko wafie huko. Lakini Mungu ikawa ni wakati wao. Mungu awatumie, awachibishe, awapatie utajiri wa dhahabu na fedha, na pia akawainue katika hadhi yao. Wakati wana wa Israeli wamezingirwa na maadui, wamepiga hema nje, na hao watu wa ukoma wako nje, wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukiingia mle ndani tutakufa, hawana chakula, walitufukuza. Tukienda katika kambi ya wale ambao ni maadui, pia wakipenda watatuua, lakini tufanye nini? Wakaelekezwa na Mungu katika uwanja wa maadui, wakaenda huku mahali ambapo maadui wako wako, hapo ndipo utajiri wako. Jambo lile unaogopa sana ndilo jambo lile ambalo linakufanya ufaulu. Mtihani unafanya watu watetemeke, wale ambao wanafanya mtihani. Mtu akisikia ya kwamba anapigwa transfer ile mahali ingine, anasema wa, sijawahi enda huku, siendi mimi. Lakini Mungu anasema kuna mahali pako pa kubarikiwa, inaitwa nchi yako ya kijiografia ya kubarikiwa, na lazima uhame mahali ambapo upo, mahali ambapo mapepo yamekuzoea, mahali ambapo mjomba na shangazi amekuzoea, alikuona wakati ulikuwa unapiga makamazi hivi, lakini lazima Mungu akuondoe akupeleke mahali watu watasema wa, huyu ndiye tumeletewa atubariki. Watu hawatakudharau. Haleluya. Watu wa ukoma wakaelekea katika kambi ya maadui. Mungu akatumia maumbile. Sema Mungu akatumia maumbile. Akaamplify ile miguu yao. Ikasikika kama ni magurudumu ya gari ya farasi, na farasi zimefuruta zile magari ya farasi. Maadui wakasema, haya ya, wametukujia wakiwa na magari ya farasi, tutoroke. Wakatoroka, wakatawanya mali zao, chakula, dhahabu na fedha, manguo, kila kitu, wakatoroka. Wale watu wakakuja pole pole. Sema pole pole. Mali yako utaichukua pole pole bila kushindana na mtu, kwa sababu wewe umelindwa na Mungu. Wewe ni wa Mungu, wewe ni wa ufalme, na dunia hii ni ya Mungu. Zaburi 24 mstari wa kwanza, dunia yote yote, dhahabu na fedha na wanyama wote ni wa Mungu. Hata wewe ni wa Mungu. Utaenda pole pole na uchukue kile ambacho ni chako. Wale watu wa ukoma wakaenda pole pole, wakaingia mule ndani, wakachagua hii ni chakula, wakakula, wakatiba, hii ni manguo, yani kile ambacho unatakaga kila wakati. Maduka hii unaona hii ni kiatu unavaa, unatoa, unaweka ingine, unachukua hii suti unaweka ingine, unachukua hii dress, unachukua dhahabu unaweka. Wakajijaribu vyote, wakasema haya, tutaonekana sisi wabaya sana na tupigwe na Mungu, tutoke tukaambie waliokuwa mle ndani ya kambi ya kwamba tumebarikiwa. Waliokuita wewe mtu ambaye hana mbele wala nyuma, wale ambao walikufukuza, unaenda kuambia njoo, njoo, kwa sababu wewe ndiye mbarikiwa.
Amen.
Ikiwa unaamini sema ndio, sema ni mimi. Inua sauti, sema haleluya. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, sema nimebarikiwa.
Hallelujah. Yes. Nimebarikiwa.
Hatukai tena kwa shida. Ndio tumevaa barakoa, ni kwa muda. Ambia jirani yako ni kwa muda. Haya, mwambie ni kwa muda. Nimesikia rais wa Amerika Joe Biden amesema wote ambao wamepata chanjo mara mbili hakuna kuvaa barakoa tena, waingie kwa mikutano watu na wanatangamana na watu. Hata wewe unaenda kutoa hiyo barakoa.
Amen.
Unaenda kutoa hiyo barakoa.
Yes.
Haleluya! Kwa sababu oksijeni yetu ni hewa nzuri. Nimeenda siku kama ile mahali huko Uchaa nimeenda sikukaa na barakoa, kuna hewa nzuri, miti nini, uvai barakoa, unachukua jembe unachimba, unafanya kazi, hakuna barakoa huku. Huku niko cheni. Ambia jirani yako huku niko cheni. Unajua walio katika mashambani hawavai mlima vitu, hawavai.
Tu kile tulikuwa tunakaa kitambo. Haleluya. Ambia jirani yako unaenda kubarikiwa pole pole. Na wewe ndio unaingia kwa kambe uchukue. Wewe ndio unaingia kambe uchukue. Katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 21, Biblia inasema nini? Ya kwamba wewe utapata kibali ya Mungu Baba, utapata kibali mbele ya wanadamu na hutatoka patupu. Nataka nitabirie mtu, wewe utapokea kibali kutoka kwa Mungu Baba, utapokea kibali kwa wanadamu na hutatoka patupu pahali pako pa kazi.
Amen.
Utabarikiwa, utainuliwa. Wakudharau wasipokudharau, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, kwa sababu mbele yako mlango wa jirani umefunguka, mlango wa kubarikiwa, mlango wa ushindi, mlango ambao ni wa neema, mlango ambao ni wa kupanuliwa. Panua, panua imani yako upokee, panua imani yako upokee katika
Jina la Yesu.
Haleluya. Ndiposa nikawaambia ni vizuri kuambia Bwana, kama sio wewe mimi ningekuwa bure. Imagine wazee wa rika yangu hawana meno. Waliondolewa na hii inaitwa kane. Nakunywa tu, natembea hivi tu. Naona mtu tu ni kama zobwe tu. Hakuna kitu. Akivaa suruali ni kama mbele, yaani ni nyuma, yaani mekwisha. Mekwisha kabisa kwa sababu ya ulevi. Lakini sisi tutakaa tukiwa form. Ambia jirani yako tutakaa form. Kabisa. Kwa sababu tuko na Mungu, tuko na God. Haleluya. Anaendelea kutuambia panuka, panuka, panua imani yako. Hata katika wakati wa uzeeni, ukitembea na mkokojo, utakuwa ukitoa ile juice inaitwa sapu nzuri. Psalms 91. Somebody get that verse for me. Psalms 91 or 92 verse number 10 or 11. Oh, rabba ba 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 ba. Saburi 91. Oh, robo shalala ba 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 ba. Oh, rabba ba ba ba. Should be Psalms 91 or thereabouts. Hata katika uzeeni utakuwa ukitoa sap. Juice, sapu ni juice, ni kama asali. Ngogoyo kwa Kikuyu. Asante pastor. Naona kama ni 92. Angalia. 92 verse number 14. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Somebody asome na Kiingereza. Kiingereza ndio inaletaka uzuri. 92 verse number 14.
They still bear fruit in old age. They are ever full of sap and brim. To declare that the Lord is upright.
Ni hapo tu. Aha. Yaani watakuwa wamejaa ubishi. Ni wazee lakini watakuwa wamejaa nini? Watakuwa wamejaa ubishi. Sap, Kiingereza inasema sap. Watakuwa wakidondoka kitu inaitwa kama asali, kitu ambacho ni tamu. Haleluya. Kwa sababu Yesu anambeba, Yesu ni mtamu. Mwambie jirani yako Yesu ni mtamu. Mwambie kwa nguvu Yesu ni mtamu.
Yesu ni mtamu.
Haleluya. It is true. Uzee hautakuacha, amini hautakuzuia. Utasema mimi nimezeeka sasa sisemi Bwana asifiwe. Utasema siruki, utaruka. Haleluya. Kwa sababu tunaenda Zayuni, tunaenda Zayuni. Amen. Sisi ni wabarikiwa. Glory be to God. You are required to increase your faith in order to receive the things you want from God. Hebu tusome mstari wa 17 pale pale tulikuwa. Tulikuwa mahali inaitwa Second Kings. Wafalme wa pili, Wafalme wa pili. Kuna kitu nataka tuangalie pale. Mstari wa 17. Aha. Tusome 16, 17. Akasema Bwana. Akasema Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahadaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Haleluya, amen. Hakutakuwa na dalili zile zinakuja ati ni ngurumo nini, itakuja upepo nini. Hapana, baraka zako zinakuja pole pole. Ambia jirani yako pole pole. Wale ambao walijua wewe huna chochote watastuka, haya, kwani alibarikiwa? Ambia jirani yako watastuka, kwa sababu unabarikiwa pole pole. Baraka zinaendelea kujaa pole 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 pole. Unaona, unanunua plot, hakuna stress. Ambia jirani yako hakuna stress, unanunua tu. Ambia jirani yako unanunua tu. Unaanza kumwamua mawe na mchanga na kokoto na nini, pole pole tu. Mwambie hakuna stress. Unaleta chuma, mafundi anaanza kutengeneza mitaro, wanaanza kusema haya, huyu ajenge. Hajui hujenge hewani, ulinunua ploti. Wanaanza kushtuka. Haleluya! Na umepita mitego yao, umepita. Walikuwa wangekusimamisha na uchawi wao, lakini sasa hawakuwezi. Wangekusimamisha kabla hujanunua plot, wakupinge, wakufizie, wakupinge kiroho, rohoni, lakini sasa umepita, umenunua plot. Mahali wanashtukia ni nyumba inainuka, hawakupati tena. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono, sema hawanipati tena, mipango yangu itaendelea, nitanunua ploti, nitajenga, watashtuka wakati nyumba yangu inaombewa ili ufunguliwe niweze kuingia. Mimi ni mbarikiwa, hawataniweza. Ninavunja maroho na mizimu ya wivu kutoka mahali baba yangu alizaliwa, kutoka mahali mama yangu alizaliwa, hawatanisimamisha. Mimi nitaendelea, mimi nitafaulu katika maisha. Maroho ya uchawi ya mjomba, maroho ya uchawi ya mjakazi haitanipata. Imefishwa katika jina la Yesu, imefishwa katika jina la Yesu. Hawataniweza, hawataniweza, hawataniweza katika jina la Yesu. It is true. Lazima tuseme, lazima tuseme. Haleluya. Job 32 mstari wa 12. Hebu tuwasome kwa sauti. Job, kitabu ya Job. Ayubu 32 mstari wa 20. Mtu asome kwa sauti. Job 32 verse number 12. Oh, rabababababa. Mtu asome. Job. Nani amesoma hiyo kitabu kwa haraka? Lazima tusome kwa haraka.
18.
Yeah. Sauti kwa sauti kabisa.
I gave you my attention, and behold, there was none that comforted Job, or that answered his words among you.
32 verse 20.
I must speak that I may find relief.
Yes.
I must open my lips and answer.
Amen. I must speak. Hebu tuone kwa Kiswahili. 32 verse number 20. Yasema hivi: nitanena ili nipate kutulia, nitafunua midomo yangu na kujibu. Haleluya. Hebu sikia, nitanena. Inua mkono wako, sema nitanena ili nipate kutulia. Usiponena yaliyo ndani yako hutatulia, hutatulia. Utanena yale ambayo yanakufinyilia. Utanena magonjwa iondolewe, kisirani na mauchawi yaondolewe, waliokudharau waondolewe. Usiponena hayataondoka. Nitafunua midomo yangu na kujibu, nitafunua midomo yangu na kujibu. Lazima ufunue midomo yako uwajibu wachawi ambao wanakushtaki. Waambie nyamaza, mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Nyamaza, mimi nimefichwa ndani ya damu ya mwana-kondoo. Nyamaza, wachawi, mchawi, nyamaza, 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 hutaniweza, mimi nitafaulu, hutafunga biashara yangu na mizimu, nimekataa. Haleluya. Kwa hivyo lazima tuseme, tusemeshe, tuongee. Haleluya.
Usipofunua kinywa midomo yako, mambo itakuwa. Usiponena utatulia. Na ndiposa unaona watu wengi wanakufa kwa sababu ya depression. Tena wanaume, mwanaume anakaa tu, ati mwanaume ni kukaa gumu. Utakuwa gumu tu, utakaukia gumu. Nena ili uwe refreshed. Ongea. Wamama sio wengi wanakaukia ndani, wanaongea. Wakienda kikundi cha mama huku huku huku, vikundi vikundi, chama chama, wanaongea. Najua jana nilichapwa. Hiyo imeondoka rohoni. Lakini mwanaume hata akitendwa mabaya na mke wake anakaukia ndani tu. Nakauka mwezi wa kwanza, wa pili, miezi 5, naanza kuona mtu anaanza kuweka suruali hivi, anatembea hivi. Alikuwa yatembea vizuri, ameenda tu hana kitu. Ni mtu ambaye ameishiwa na anakulanga, lakini chakula haiendi anywhere. Anaisha kwa sababu amekaukia ndani, nje, ndani. Mungu atusaidie. Na mahali pa kunena ni wapi? Unanena kwa madhabahu ya Yesu, sio kwa madivai na kwa wachawi. Hebu sikia. Inua mkono, sema Baba kanisaidie. Inua, inua, inua. Sema Baba kanisaidie ili nisikapate roho ya kwenda kwa wachawi, kwa waganga, kwa madivaina. Kaniokoe Roho Mtakatifu, kanisaidie Roho Mtakatifu, nipate ufahamu kuingia madhabahu ya Bwana, kuheshimu watumishi wa Mungu halisi. Mungu kanisaidie, kanisaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Tukiwa hivyo tutakuwa zaidi ya washindi. Ile maandiko tumeandika pale, because with God no declaration will be impossible. Ufunuapo kinywa chako, no declaration with God is impossible. Ukinena mambo kwa God itakuwa sawa. Luke 1:37. Usikaende kunena kwa wachawi, usiwasemeshe wachawi, enda ukaseme kwa Mungu. Hallelujah. God is doing the impossibilities to man. Yale ambao mwanadamu hawezi, Mungu anaweza. Hallelujah. Nastahili kuabudiwa, nastahili
Ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu.
Hebu simama. Nataka uinue sauti yako kabisa. Uinue sauti yako kabisa. Kwa sababu utaenda kumuinua huyo Yesu. Uinue kabisa kama utakuweko kesho. Oh, rababababababara.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Ni nani kama wewe? Kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, unastahili Bwana. Ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Wewe unastahili Bwana,
Unastahili, unastahili,
unastahili Yesu.
unastahili,
Oh, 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 oh.
unastahili,
Tunasema wewe unastahili Bwana,
unastahili, unastahili,
pokea sifa Bwana,
unastahili,
kuabudiwa,
unastahili,
hakuna kama wewe, wewe mweza yote.
unastahili, unastahili,
Ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
unastahili wewe.
Basi nauliza kama kuna mtu kati yetu anasema ni kama nimefika mwisho, kama vile wafalme walikuwa wamezingirwa na Wamoabi. Ninataka Mungu atumie maumbile, atumie the entities, anipiganie hii vita. Hii vita ni nzito sana, nimezingirwa kila upande. Nataka Mungu unipiganie. Kuja hapa kwa jina la Yesu. Jambo ambalo wanadamu hawezi, jambo ambalo fedha zako haziwezi, kuja hapa, Mungu atalitatua. Tuamini Bwana. Tumeambiwa tuongeze capacity ya imani yetu. Kuja kwa haraka ili tuombe tukaweza kufungua.
You are
Oh, raba baba baba baba.
done, you are done.
Oh, raba.